Hizi ndio skills na knowledge ambazo sasa hivi ni latest. Nilizitoa kwenye inaitwa ni World Economic Summit, I think. Walitoa ripoti ya skills gani ambazo soko la sasa hivi la ajira inataka. Haya, angalia wewe unajua nini kwenye hizo. Yaani ukiwa nazo hizo lazima maisha yanaenda. Sawa? Hii is as of last 2022. These are shaping the world. They are shaping various industries and professions. 1, digital literacy and technology skills. 2, artificial intelligence and machine learning. 3, cyber security. 4, soft skills. Soft skills ndo ukiwa umemaster communication skills, problem solving, adaptability, creativity and innovation, critical thinking, systems thinking. Ukiwa na huu uwezo tu, maisha yamenyoka. Wewe unajua nini mpaka hapo? Tuendelee. Health and wellness skills. Je, una skills around health and wellness? Ukiwa nazo hizo unapiga hela bro. Juzi nilikuwa naongea na vijana ndio wameoana wapya. Sasa ajira inawatenganisha. Mmoja nitakuwa aende mkoa mwingine, mwingine abaki da. Wakaniambia tunaomba uje tusaidie maana tuna maono. Lakini sasa naona kama tunatengana, nikawafuata. Sina unaolewa sasa. Sina utakuja sasa. Nikakaa nao. Wakaanza kunielezea maono yao. Nikamwambia hamna maono hapo. Hakuna maono yoyote. Mmoja nurse, mwingine ni pharmacy. Nikamwambia you are a good combination. Why can't you build your own company? Wana maono kuwa na hospitali. Nikamwambia mnakuwa na maono ya hospitali alafu mnaenda kuajiriwa. Alafu ajira iliyoenda yenyewe haiendani na hospitali. Yaani shida tupu. Blockchain technology. I have that skill, man. Here you can be a blockchain developer. Skills developing and implementing blockchain solutions. Cryptocurrency knowledge. Understanding the use and implication of cryptocurrencies. And my latest skills. Cultural competence and diversity. Je, unaweza kuishi na kila mtu? Niliwahi kwenda India mwaka 2018, nilichanganyikiwa. Kila nyumba ina Mungu. Ng'ombe wakiwa wanapita barabarani, magari yote yanasimama, Mungu anapita. Wow, nikasema jamani, dunia hii ina mambo. Cultural competence and diversity. Can you live with anyone? Unaweza kuishi na Wakenya na Waganda? Can you work with them? Robotics and automation, augmented reality and virtual reality. Virtual reality ndo inakuja sana na mambo ya metaverse. Augmented reality ndo hiyo ya kwenye simu, unabonyeza hivi alafu inatokea kwenye screen. Virtual reality unavaa kitu unaingia, kama unakaa Kigoma unabonyeza unajikuta uko Kigoma, lakini virtually. Unakaa kwenye hotel unapiga story na mtu pale Kigoma, mmekutana, yeye anaingia virtually na unaingia virtually, mnakutana Kigoma kwenye hoteli, mnapiga story lakini uko chumbani kwako. Virtual reality. Hatari sana. Ulimwengu umebadilika. Critical thinking, analytical thinking and problem solving. Analytical thinking is the ability to analyze information and make informed decisions. Wewe ukiambiwa na mtu jambo, do you think first before you act? Au unalipuka tu? Problem solving skills in solving complex problems using critical thinking. Hivi vitu vyote ukiwa navyo, your life become easy, kwa sababu industry nyingi watu wanavihitaji kwenye organizations. And you become an expert. Sales and marketing skills in the digital age. Sasa hivi mnasoma, nimeangalia kozi mavyuo wanafundisha digital marketing. Mtu akimaliza nikimwambia haya nifanyie kitu fulani, nikamaliza degree kwenye chuo kikubwa, sitaki kuvitaja hapa Bongo, basi akasema nawaharibia. Ukimwambia nifanyie hii sasa, wewe umesoma digital, nifanyie, hamna kitu. Sasa unasema umesoma digital ya wapi? Yaani ni geresha tu ili ionekane na nyinyi mligusia digital. Usanii usanii tu. Digital marketing, e-commerce knowledge, human resource evolution, remote HR management, employee well-being programs, all this will give you money. Sasa elimu zote hizo, skills zote zinakufanya wewe uwe global citizen. What is global citizen? It's a more of mindset and set of values rather than a legal or formal status. So unakuwa na mindset na set of values ambazo zinaweza zikakufanya uishi kokote. It's an individual commitment to fostering a sense of shared responsibility for the well-being of the entire global community. That means if you have those skills, unaweza ukaenda Marekani ukafanya kazi, ukaenda India ukafanya kazi on your own without even being employed.
You just go online and unatangaza I do this dollar pale watu wanalipa na unajitangaza and people pays you because you have a global citizen mindset because of those set of skills. Saizi wewe tukichukua hapa tukakudondosha India, huna nauli, huna chochote, can you survive? Ukawa tu na working permit na passport, usiwe illegal. Lakini huna lolote, huna pa kuishi. Unaweza ukasurvive? Ili una laptop tu na simu. Unaweza kusurvive? Sasa kama huwezi kusurvive, bado uko mbali. Kama bongo tu hapa maisha yanakupiga. Nchi za wengine. Na nchi hii ndio ina fursa nyingi. Kwa sababu watu wenye uwezo ni wachache. Those who are producing are very few. Wengine wote ni symbiotic relationship. Mnaijua hiyo? Oh, nimalizia hapa. This guy has changed my life. Huyu mtu anaitwa Dan Lok alifundisha The Wealthy Triangle, how to get rich and stay rich. Robert Kiyosaki anazungumzia four quadrant that you can get money only through four ways. One, become an employee. Two, you self-employ yourself. Si ndio hivyo? Self-employment. Third, you own the business or you become an investor. Lakini mimi nikaja nikacombine na huyu bwana. Huyu bwana yeye anasema you must have high income skills. Mnazikumbuka zile skills? If you have those income skills, they give you income. Then that income you can build an organization or whatever business ikakupa cash flow. Kwa sababu income ni ile ambayo unaipata ukiwepo wewe. Inakupa income. Biashara inakupa cash flow because the money comes in and out all the time because there is buying and selling. Lakini income ni mshahara, kodi ya nyumba, miezi 6 ikija imetoka. So before unatafuta kufanya biashara, wengi wanasema nikipata 500,000 nitaanzisha. Mimi nafundishaga high potential idea generation kwa 500,000 tu, niwaambia by the way I charge 1 million. Na kupitisha kwenye wazo ulilonalo mpaka linakuwa bora na kufundisha vitu vingi, marketing, problem validation, solutions zako, business model, revenue model, vitu kibao tuna incorporate na ni digital transformation. Just 500,000. Why? You need to find first the high income skill before you build the business. Otherwise, kubuild biashara wakati huna maarifa, utafilisika. Changamoto zikija, kwisha habari. Na huwezi ukanavigate. Kuna biashara tumelaunch nadhani mwaka huu. Tunayo. Tunakutana na changamoto, vijana wanarudi, mimi ndio inabidi nitengeneze strategic plan. Naambia njia mliotumia sio. Tumia hii. Wanafanya nafanya. Na wao wanakuja na mawazo tunakaa. Yaani biashara ni try and error, hasa sasa kwenye business model. What is business model? It involves the channel of distribution. How do you send your product or service to people? Na ina involve unamhudumia nani? Final consumer au business owner ambaye anampa final consumer. So all these things vitakusaidia kujenga maarifa ili ujenge biashara ambayo ni sustainable. Otherwise utakuwa unawaza tu kufungua genge, afu genge mna compete na watu ambao hawana innovations and creativity, unafilisika tu. Dada mmoja akanipigia sema, yaani sisi mimi na mume wangu maisha hayaendi, tuna miaka 20 kwenye ndoa, hali ngumu ya maisha. Tuna mikopo balaa, kaduka tuliko nako ndio hivyo, mtaji kila siku nakopa naweka kwenye duka. Anambia wewe ufanye biashara, wewe ni mchuuzi afu wewe ni jambazi kwa duka lako mwenyewe. Kwa sababu nikwambia ukiuza unapata faida shilingi ngapi? Sasa sijui kila nachukua umomo na wapa watoto wangu wasome, nikwambia hamna biashara hapa. Ndio wale self employment. Yaani akiuza anachukua anakula, hajui kala faida au kala mtaji. Wengi wako hivyo. Na wewe unajiingiza umo umo na umesoma. Come on.